Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa TV Simuka, karibu sana katika jioni ya habari ambapo kubwa zaidi kuhusiana na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bwana Abdulrahman Kinana anatarajiwa kufanya ziara mbalimbali nchini katika baadhi ya mikoa kwa lengo la kukagua utekelezaji wa ilani za uchaguzi wa chama hicho. Naitwa Hussein Musa Mhasa ambaye nitakuletea habari hizi, nasema karibu. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bwana Abdulrahman Kinana anatarajia kufanya ziara mbalimbali nchini katika baadhi ya mikoa kwa lengo la kukagua utekelezaji wa ilani za uchaguzi wa chama hicho. Akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Bwana Nape Nnauye amesema pia ziara hiyo ya Bwana Kinana itasaidia kusukuma miradi mbalimbali. Bwana Nnauye amesema kuwa ziara hiyo itahusisha sekretarieti ya chama hicho pamoja na baadhi ya mawaziri husika kwa maeneo yatakayotembelewa. Kwa taarifa zaidi huyu hapa Nape Nnauye akizungumza.
Yeah, nilichosema ni kwamba katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Abdulrahman Kinana atafanya ziara kwenye mikoa mitano. Katika ziara hiyo ataambatana na baadhi ya wajumbe wa sekretarieti, lakini pia ataambatana na baadhi ya mawaziri. Lengo la ziara hiyo ni kwenda kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi na kusukuma utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mahali ambapo tunahitaji kuongeza nguvu. Maeneo ambayo atatembelea ni pamoja na atakwenda Mtwara siku ya Jumatano, atakuwa mjini Mtwara. Mtwara kuna mambo mengi pale, kuna tatizo kubwa la korosho, kuna swala la bandari na gesi na mambo mengine. Kwa hiyo baadhi ya mambo ambayo atayashughulikia akiwa Mtwara, lakini atakutana na wanachama tarehe 21 siku ya Jumatano, atakutana na baadhi ya wanachama pale, tutembelea baadhi ya matawi, lakini pia atakuwa na mkutano wa hadhara siku ya Jumatano Mtwara. Alhamisi ataruka kwenda Sumbawanga. Sumbawanga na kwenyewe atafanya vile vile, atakutana na wanachama, lakini pia atakutana na viongozi, atafanya mkutano wa hadhara ambao utahusisha sasa maelezo ya baadhi ya mambo kwenye mkoa wa Rukwa, Sumbawanga pale. Siku ya Ijumaa atakuwa mjini Geita. Geita pia kuna mambo ya wachimbaji wadogo pale, mambo ya mgodi na mambo mengine ambayo tunategemea kuya address pale Geita. Halafu siku ya Jumamosi atakuwa mjini Arusha. Arusha na kwenyewe ratiba kama ilivyo mwanzo, kutakutana na wanachama asubuhi, halafu baadaye atakutana na viongozi, tutakuwa na mkutano wa hadhara, na kwenye ule mkutano wa hadhara tutakuwa na baadhi ya mawaziri ambao wataelezea hatua mbalimbali za utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama. Hii ndio lengo kubwa la ziara hiyo ya katibu mkuu katika hayo maeneo: Mtwara, Sumbawanga, Geita na Arusha.
Katika kuendeleza mkakati na operesheni ya vuguvugu la mabadiliko, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinatarajia kuanzisha mafunzo kwa wenye viti na makatibu katika mikoa 32 ya kichama Tanzania bara na visiwani. Haya amesema jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa mafunzo na organization Bwana Benson Kigaila wakati akizungumza na waandishi wa habari. Bwana Kigaila ameongeza kuwa mafunzo hayo yanatarajiwa kuanza tarehe 22 Novemba 2012 na kuwahusisha viongozi mbalimbali wa kitaifa na watendaji kutoka makao makuu. Aidha, Bwana Kigaila ameongeza kuwa katika kuhitimisha mafunzo hayo watamtaka Rais Kikwete kujibu hoja mbalimbali walizomwandikia ikiwemo kuwawajibisha baadhi ya viongozi waliohusika na mauaji ya mwandishi wa habari wa kituo cha Channel 10 mkoani Iringa marehemu Daudi Mwangosi. Kwa taarifa zaidi huyu hapa Bwana Kigaila akizungumza.
Kwanza mimi ni operation commander wa operation M4C ambayo ilisimamishwa Iringa wakati ule na nyinyi mnajua, na lakini cha pili ni mkurugenzi wa mafunzo wa chama taifa. Kwa hiyo nimetaka tuwaite tuweze kuzungumza nanyi na kupitia nanyi tuzungumze na Watanzania kuhusu mkakati wetu wa pili wa M4C. M4C inaendeshwa kwa mikakati mbalimbali. Mkakati mojawapo ni kujengea uwezo viongozi wetu wa ngazi mbalimbali ili waweze kutambua na kumudu majukumu yao ya ujenzi wa chama ili tuweze kuwa na mtandao endelevu wa chama chetu.
Sasa tarehe 22 kwa mujibu wa ratiba ya M4C, kuanzia katikati ya mwezi wa 11 mpaka mwanzoni mwa mwezi wa pili mwakani, tulikuwa tumepanga kiwe ni kipindi cha kujengea uwezo viongozi wetu ili waweze kumudu majukumu yao, ili waweze kuendesha operesheni sambamba za M4C katika maeneo yao. Kwa hiyo tunaanza hiyo kazi tarehe 22 wilayani Karagwe mkoa wa Kagera, ambako tunawakutanisha wenye viti wa mikoa yote ya Tanzania na makatibu wa mikoa yote ya Tanzania. Tunakutanisha wenye viti wa mikoa 32 ya Tanzania kwa Chadema. Chadema tuna mikoa 32. Kiserikali tuna mikoa 30, lakini Chadema tuna mikoa 32. Kwa tunakutanisha wenye viti wa mikoa 32 na makatibu wa mikoa 32, maana yake tunakutanisha makamanda 64 kwenye wilaya ya Karagwe kwa mafunzo ya siku mbili. Tutafanya mafunzo ya siku mbili ya darasani. Baada ya kumaliza mafunzo ya siku mbili ambayo itaanza tarehe 22 mpaka tarehe 23, baada ya kumaliza mafunzo hayo tutakwenda kwenye shamba darasa, mafunzo kwa vitendo. Timu hiyo ya viongozi itafanya operation M4C ya mfano kwenye wilaya nzima ya Karagwe yenye majimbo mawili la Karagwe na Kyerwa na yenye kata 41, maana kata 22 kwenye jimbo la Karagwe na kata 19 kwenye jimbo la Kyerwa. Kwa tutafanya hiyo operation kwa muda wa siku 8. Tukimaliza hiyo operation ya siku 8, siku ya 9 tutarudi tena darasani kutathmini na kurekebisha mapungufu yaliyojitokeza kwenye mafunzo kwa vitendo. Siku ya 10 kila kiongozi ataelekea mkoani kwake kwa ajili ya kuenda sasa. Wakifika mikoani kwao, wataita viongozi wa majimbo yote kwenye mikoa yao waweze kuwapa hilo somo, wawape mafunzo kwenye shamba darasa. Viongozi wa majimbo warudi kwenye majimbo yao, waende wakafundishe viongozi wa kata zote, ili mwezi Februari tutakapokuwa tumemaliza mafunzo, tukianza, kila kata itakuwa inafanya M4C yake, kila jimbo itakuwa inafanya M4C yake, na kila mkoa utakuwa unafanya M4C yake, na taifa tutafanya M4C ya kitaifa. Baada ya kumaliza haya mafunzo, tulisema wakati ule na tulisimamisha M4C wakati ule kwa sababu ya mauaji ya mwandishi wa habari Mwangosi kule Iringa na Arizona Morogoro. Wakati tunasimamisha, tulimwambia Rais Kikwete mambo ambayo tulimtaka ayatekeleze. Tulisema kama azimio la kamati kuu kwenye vyombo vya habari, tukamwandikia barua rasmi tukampelekea na akakiri ameipata. Wakati tunafanya ratiba yetu ya mafunzo, tunasubiri atoe majibu ya madai yetu ambayo tulimpelekea. Tutakapomaliza mafunzo kwa mujibu wa ratiba yetu, tukinyanyuka, kama atakuwa hajatoa majibu, tusilaumiane. Nchi hii ni ya Watanzania, nchi hii sio ya CCM, nchi hii sio ya Kikwete. Kwa tutakaponyanyuka, madai yetu kama atakuwa hajatekelezwa, asilaumiwe mtu, kwa sababu tutakwenda sasa, tutakwenda kwa Watanzania kuwaambia kuhusu tabia ya serikali ya CCM, kuhusu tabia ya polisi na kuhusu matumizi mabaya ya vyombo vya dola na serikali ya CCM, ili Watanzania wachukue hatua wanaodhani inafaa, kwa sababu Watanzania ndio waliyesema CCM waongoze nchi. Watanzania ndio waliosema Kikwete awe rais. Kwa hiyo ni Watanzania ndio wanaweza kuamua kwamba sasa nchi yao inakuweje wakati tumefika hapo. Kwa sababu tunaona kuna dalili kubwa sana ya kushindwa. Kuna dalili kubwa sana ya kushindwa. Watu wanakufa bila sababu, hakuna anayesema. Matukio ya ajabu yanatokea, hakuna anayesema. Sisi tulisema kwa hili hatutanyamaza. Watu wameuawa kinyama, tulisema tunahitaji majibu.